Ni kweli tumeandaa haya mashindano ya mafupi ya magari. Ni mashindano ya awali kwenda kwenye mashindano makubwa. Lengo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kujitangaza kama shamba, kama TFS kwa ajili ya kuendeleza utalii wetu, utalii wa ekolojia, utalii wa michezo na utalii wa nyuki. Kwa sasa tumeona kwamba ni vizuri tukaanza na utalii wa michezo. Mwitikio ni mkubwa kwa kweli, hata nyinyi mwenyewe mmeona magari yalivyo mengi na watu walivyo, watazamaji wamekuwa wengi zaidi. Hatukutarajia kama tutakuwa na idadi hii kubwa ya wananchi, lakini mmejionea wenyewe. Mwitikio ni mkubwa na tunaamini kwa kweli yatakayokuja yatakuwa ni makubwa zaidi.
Na pengine zaidi ya mbio za magari SAO Hill, mnafikiria kuandaa mashindano mengine ya michezo mingine?
Tunafikiria kuandaa michezo ya riadha. Tunatarajia pia kuandaa mashindano ya baiskeli. Na nadhani hayo ndio ambayo tunayoyafikiria kuyaanzisha, lakini pia tunafikiria kuanzisha pia mashindano ya mbio za farasi kwa kushirikiana na wadau ambao ni wazoefu kwenye eneo hilo.
Tunakuja na product mpya kabisa kupitia TFS, product ya utalii kwenye misitu. Tuna misitu ambayo kwa kweli ni mizuri kabisa kwa utalii, ukienda ukitembelea hapo utafurahia. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwa kuwakaribisha sana wawekezaji mbalimbali kwenye sekta ya misitu na uwekezaji kwenye sekta ya misitu pia, kwa maana ya kuimarisha utalii. Unaweza ukatengeneza matenti, unaweza ukajenga mahoteli, na kwenye misitu hiyo pia ya TFS tuna mabwawa 12 mazuri kabisa ambayo yanafaa kwa ufugaji na yanafaa kwa ajili ya shughuli za utalii. Sasa hivi kuna watalii wachache ambao wanakuja, lakini tunatamani utalii huu uweze kuongezeka zaidi. Kwa hiyo kupitia mashindano haya ya magari yanayofanyika leo, tuna imani Watanzania wengi watakuja kutembelea misitu hii, lakini pia na wageni kama ambavyo tumeona wamekuja kushiriki kwenye mashindano haya ambayo yanafanyika leo. Kwa hiyo rali hii ya magari siku hii ya leo itaongeza fursa na kuleta product mpya kwenye sekta ya misitu. Kwa hiyo nirudie tena kuwashukuru wote walioshiriki na wadhamini na wananchi wote na hao wenzetu wenye magari kushiriki kwenye zoezi hili muhimu sana la kuimarisha sekta ya misitu, hasa kutangaza utalii wa misitu katika wilaya yetu ya Mufindi ambayo kwa kweli tuna vivutio vingi sana vya misitu.
Mufindi ni kitu ambacho ni kigeni, kimeanzishwa na kimepokelewa vizuri. Nimefurahi.
Wewe kama umehamasika vipi na mashindano?
Kwa kweli mimi nimefurahi kama mwanamke na ninapenda pia magari. Kwa hiyo mwakani mimi mwenyewe lazima nitashiriki. Yes. Na nimependa kuwa mwanamke pia ameweza kujivika ujasiri na kuja pia katika mashindano kama haya. Mimi nachoona ni serikali isaidie kuboresha barabara ili tuweze kuwa na barabara nzuri, mashindano pia yahamasishwe vizuri zaidi, wanawake wengi wataongezeka, na sio wanawake tu, hata wale ambao wako hapa Mufindi wataongezeka.
Mimi nimetokea maeneo ya Mafinga. Kwanza kwa majina naitwa Mopao. Nimetokea Mafinga, nimekuja kuangalia SAO Hill Rally. Kipekee mimi nimefurahi sana. Kwanza najiuliza kwa nini wamechelewa hawa shamba la miti kuleta hili tukio. Tumekuwa tukisikia huko Iringa, wapi Morogoro, da vitu hivi vikifanyika. Kiukweli sisi tumefurahi.
Wakati huo Somji sogea.